Imagination yako inaletwa na nani? Tumeona hapo katika Methali mlango wa 3. Imagination inaletwa na nani? Yaani unachukua kila jambo unamkabidhi Mungu. Kama huna chakula kwa mfano, unamwambia Mungu, nataka chakula hapa. Haijalishi ati usianze kuwaza oh, mpaka nikalipire kipande smart kaende vitu. Ah, hiyo si yako. Bwana asifiwe. Unamwambia Mungu, nataka mwaka huu niwe na gari. Bwana asifiwe. Ni mfano. Ni mfano, hiyo ni wazo lako. Kama utataka gari utamwambia mwenyewe. Hata usituambie sisi hapa. Kama utataka mwenyewe, that is okay. Lakini kitu muhimu ni mwanadamu awe ana mafikira, mawazo ndio mambo ya kufikiria. Bwana asifiwe. Kama huna fikira yoyote, kesho nataka umutue. Kuna maso kugusa. Ama kama mawazo yako wewe ni kwamba wakati wote unaona ukishindwa, utaendelea. Ndio pale tukasema tunataka tuanze kuandika upya roho na nia zetu. Bwana asifiwe. Roho yako iandikishwe upya. Baada ya kwamba umekubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, kila kitu kinafutwa kama ubao, inakuwa peusi. Bwana asifiwe. Usirudi kuwaza yale ya zamani, unawaza mapya. Kwa hiyo mawazo yako yanakuwa mapya. Lakini kama huna mawazo, unaambiwa mkabidhi Mungu hiyo roho yako, hiyo akili yako mpe, ili aweke mawazo. Bwana asifiwe. Mawazo ya maana, si mawazo mabaya. Mungu atakuweka mawazo ya maana, mawazo ya kukuletea faida. Na kuna mawazo mengine ambayo ni ya kijinga, lakini kuna mawazo ambayo yatakuwa na faida kwako. Manake muda wa kuishi hapa ni mchache. Bwana asifiwe. Na kama ni mchache, neno linasema tunahitaji kuwa 10:10, Yohana 10 inasema the last part. Uliletwa hapa, Yesu alikuja ili tuwe na nini? Uzima tena tena. Na muda wetu ni mchache. Kuna mama mmoja akasema nataka awe na miaka 150. Sasa ni 126. Lakini ukiwa 126 utakuwa na maana gani? Bwana asifiwe. Fanye chochote. Lakini yeye anasema analima. Yeye anasema analima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo muda wetu wa kuishi ni mchache, miaka 70. Izidi sana miaka 90. Unapatwa kasurwa kidogo. Bwana asifiwe. Lakini yule mama amepewa sura ya miaka 100, anazidi anasema nataka 150. Sawa, atafikisha huko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukianza sasa, tunaanza hapa. Tulikuwa tumefika hapo. Chukua uamuzi wako kwa makini, usiwe na pupa, uwe na utimamu wa akili. Wakati unachukua uamuzi, uwe akili yako iko timamu. Usikale noni ukoza. Bwana asifiwe. Watu wanapenda kula ukoza, na ule ukoza unawaharibu. Kwa hivyo usikale mtu akulia ukoza, usiharibu akili yako. Bwana asifiwe. Usivuevue bangi ukaharibu akili yako. Hata sigara pia ni mbaya.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo inakupasa uwe timamu. Wakati tulikuwa Nairobi kazini pale, tulikuwa watu wanne katika department yetu. Department ile ilikuwa ni ya development, ilikuwa inaitwa engineering development, yani ufundi wa kimaendeleo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tulikuwa wanne, mimi ndio nilikuwa nachonga zile spare, alafu wenzangu walikuwa ni mafundi wa welding mmoja, wengine ni fita. Fita ni wale wa kufunga, kama tumetengeneza spare zile alafu wanafunga. Sasa tukawa na matatizo, ndio tukawa tunaambiwa hayo matatizo lazima tuyatatue. Bwana asifiwe. Matatizo ya kiufundi. Tulikuwa na mashine zamani, kulikuwa na ile mikebe ya Kimbo, kama mnakumbuka mikebe ya Kimbo. Hayo jana mjui mikebe, yule mzee labda ndiye anaweza kukumbuka. Kulikuwa na hizi Kimbo ilikuwa inawekwa ndani ya mikebe ya chuma hii ya tini. Sasa ile mashini inafunga pale mkebe, inaweka zile mikebe pale, inajaza mikebe na kuifunga. Kwa dakika moja ni mikebe 60 imefungwa mashini hiyo. Na ikisimama mtapata simu kutoka Ulaya, London, maanake hiyo kampuni ilikuwa inaongozwa na hawa wazungu. Kwa hivyo hamtakani hiyo mashini isimame, labda itasimama wakati mnaenda kula. Bwana asifiwe. Sasa hiyo mikebe 60 kwa dakika imefungwa, na hiyo mikebe 60 inatakana iwekwe kwa mashini. Ni watu hao, kuna watu 6 wanaweka mikebe na watu 6 wanatakana hii mikebe imetoka pale hiyo dakika iwekwe kama box. Bwana asifiwe. Tukaambiwa hiyo mashini inatakana itembee. Tunataka nyinyi muondoe hao watu 6, at least wabaki watatu ama wabaki wawili, maana walikuwa ni casuals. Tunaambiwa kama team, tatueni hilo tatizo. Ungefanya nini Peter? Bwana asifiwe. Ungefanyaje? Na ni kazi, akili yako inanolewa. Kwa hivyo Mungu anakupatia tatizo ili akunoe akili yako. Wewe unapopewa tatizo unaanza kulia, oh, vinakwenda henda zemino. Sasa unatetemeka, ndaenda. Bwana asifiwe. Ni wakati usimame utatue hilo tatizo. Ndio ikabidi sasa tutengeneze reli, tukaweka mtu mmoja juu, mikebe inawekwa huko juu, inakuja straight polepole kwa reli mpaka inaingia kwa mashini. Kwa mashini kuna meza inazunguka, inachukua hiyo mikebe moja moja, inachukua mkebe moja moja kwa reli. Reli hii chuma kama hii ya D ama ya R8 hii. Kwa hivyo imekuja, maana inawekwa ikiwa imeanguka, imelala, imeangalia chini kama hii glass, lakini inakuja polepole mpaka ikifika hapa kwa mashini imesimama, kwa sababu inaweza kuwa kuna vumbi ikaingia pale. Kwa hivyo ndio inakuja ikiwa inaangalia chini. Katika mawazo, katika kuchukua uamuzi, ukitaka uamuzi mzuri lazima uende taratibu. Bwana asifiwe. Maana kuna mawazo mengine utaenda haraka haraka kwa sababu uko kwenye steering ile. Kwa hiyo lazima uamue haraka haraka. Lakini kuna mawazo mengine lazima uyapime. Bwana asifiwe. Labda ni project unataka kuanzisha, lazima upime, uchukue kwa taratibu, ufanye research.
Ufanye utafiti kwa watu wale wataalamu wa hiyo kazi. Labda unataka kujenga nyumba, unaita mafundi, fundi wa kujenga labda birika, alafu unaita fundi wa juu, mnakuja kuketi na wao, mnapanga, alafu mnatoa uamuzi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima katika maisha yako uwe na uamuzi. Bila uamuzi utaishije? Si lazima. Ama unataka ukae tu bila wazo lolote, utakwenda zipanza. Maanake ukitoka pale nyumbani umeamua tayari. Ukitaka kuvaa nguo umeamua nguo ipi utavaa. Kwa hivyo hilo ni neno ambalo huwezi kuliwacha, huwezi kulikosa katika maisha yako. Lakini unahitaji kuamua vyema, kuamua kimungu. Ndio hapa tunasema uwe na utulivu, akili yako itulie. Mungu alipokuwa anaumba, roho yake ilitulia juu ya maji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uwe na roho yako kwako ni iturire, usipapatike. Kuna brother anaitwa Kipapa Moyo, anaitwa jina hilo, alijipa mwenyewe lakini Maanake akiona msichana anapapatika. Bwana asifiwe. Anapapaika. Mpaka wewe sibarika kipapa moyo kama akajipa hilo jina, mpaka leo tunamwita. Bwana asifiwe. Na ni mtu ambaye alioa mabibi wangapi? 12. 12. Bwana asifiwe. Lakini ajabu ni kwamba ako na mmoja. Si kwamba alikuwa nao wote, ako na mmoja. Alioa wakiondoka, anapapatika manake. Anababaika. Kupapatika kipapa moyo, mtu kubabaika. Bwana asifiwe. Ndio unaambiwa uwe na utaratibu, moyo wako utulie, manake utaingia sana. Bwana asifiwe. Kiasi, kiasi maanake nini? Kiasi. Bwana asifiwe. Kiasi ni self control, uweze kujicontrol mwenyewe, maanake umepewa uhuru wote na umeambiwa kwamba lazima uamue kulingana na uhuru uliopewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inakupasa jambo la kwanza uwe na kiasi, uweze kujicontrol mwenyewe. Na utawezaje kujicontrol mwenyewe? Bwana asifiwe. Utajicontrol kivipi? Na mruhusu Roho wa Mungu atawale. Bwana asifiwe. Mwambie Roho, nataka uniongoze, atakuongoza. Ndio pale tunaambiwa kwamba tuweze kuwa na roho iliyotulia, tena iwe na kiasi. Bwana asifiwe. Songe mbele. Turudi hapa nyuma kwanza. Kuna mahali tusome kidogo. Bwana asifiwe. Tuende Petro wa kwanza mlango wa 4 ili tuweze kupata kufahamu vizuri. Mlango wa 4 kifungu cha 7. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Kwa hiyo kuweni na akili tulivu na kiasi, mkikesha katika kuomba. Zaidi ya yote, dumuni katika upendo, kwa maana upendo hustiri wingi wa dhambi. Kuweni wakarimu Kila mtu na mwenzake pasipo manung'uniko. Bwana asifiwe. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Kwa hiyo kuweni na akili tulivu na kiasi, mkikesha katika kuomba. Zaidi ya yote dumuni katika upendo, kwa maana upendo hustiri wingi wa dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno linasema hapa kwamba tuweze kuwa na akili tulivu na kiasi na tudumu katika sala. Bwana asifiwe. Shida yoyote inayokupata mkabidhi yeye, takuonyesha. Bwana asifiwe. Maanake unajifunza, wewe ni mwanafunzi wa Yesu mpaka mwisho, hutahitimu. Maanake ni maisha haya. Kwa hivyo kila wakati unakuwa mwanafunzi, unafundishwa. Kwa hivyo huwezi kusema mimi nagwira tuko unajidai. Unafundishwa kila dakika. Maanake unapofundishwa somo hili linakuja lingine. Topic ni nyingi. Bwana asifiwe. Sisi ile basi ambayo utaimaliza ni nyingi, mpaka uweze kukomaa, uwe huna shida. Lakini pamoja na hayo utakuwa unajaribiwa, na Mungu akitaka kukupandisha lazima akujaribu. Kwa hivyo ni ufurahi wakati unajaribiwa, lakini ukianza kulia kwamba majaribu ni makali, utakuwa unatangaza kushindwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inakupasa ushike yale ambayo unahitaji kufanya. Bwana asifiwe. Kila kitu kiende kwa kiasi, na wewe mwenyewe uweze kupambanua, je, ninaenda sawasawa na neno la Mungu ama je? Maanake tumeambiwa pale kwamba tubadilike hapo juu, wala msivalishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nia zetu zigeuzwe zifanywe mpya, ziwe mpya. Yale ya zamani yamefutwa, yanakuja mapya. Kwa hivyo ugeuzwe kabisa, alafu mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Yaani tujue Mungu anatakaje, Mungu anafurahishwa na nini, mapenzi ya Mungu yaliyo mema katika maisha yako. Bwana asifiwe. Ya kumpendeza na ukamilifu. Mwisho wa yote uwe mkamilifu, usiwe mtu wa kufanya mambo mabaya. Akili yako igeuke kabisa, usiwe mtu wa kufanya mambo mabaya. Bwana asifiwe. Tusome katika kabla tuendelee pale mbele, tunasoma katika Yohana 15. Kuna mahali nataka tupaone hapo ili tusonge mbele. Bwana asifiwe. Neno nasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba yangu hulikata, nalo kila tawi lizaalo hulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi. Ninyi mumekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno Nililonena nanyi. Kaeni ndani yangu, nami nikae ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamuwezi kuzaa matunda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo anasema tukae ndani yake kama tawi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili tuzae. Bwana asifiwe. Alafu anasema sisi tumekwisha kuwa safi, tumetakaswa na neno. Kwa hivyo neno la Mungu kama hili sasa ndio linatupatia utakaso. Bwana asifiwe. Kuna wengine wao wanatumia mafuta kupaka, lakini neno, Biblia inasema neno la Mungu ndio litakupatia utakaso. Kwa hivyo
Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi. Bwana, nimetambua wewe ni mwema. Oh, Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Wangapi wananijua? Mikono anayenijua. Okay. Ni sawa sawa. Mimi nitajitambulisha. La kwanza nitaanza majina ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Thomas Kahindi Mwadori, ni Mgiriama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi ya hapo, Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mchungaji. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa niko hapa mimi ni mchungaji. Amen. Nachunga kondoo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa linaitwa Upendo Baptist. Naona kuna watu mmewaona hapa, vijana wangu wamekuja, wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simameni kidogo wawaone ama wawatambue tena, maana najua wamewaona tangu jana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru kufika hapa. Nilikuwa niwe hapa jana, nilialikwa na ndugu huyu. Huyu tumeshirikiana katika hii ministry, tuko pamoja na tumekuwa na ukaribu sana. Na katika njia hizo ilikuwa niniwe tangu jana hapa ili tuanze pamoja na leo tuwe tunaendelea pamoja, lakini kwa sababu za hapa na pale sikuweza. Lakini nilijua ya kwamba maendeleo yanaendelea. Masomo ya leo ya jana yote yanaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya hapo nataka niwaambie ya kwamba chaguo jema ni Yesu. Chaguo jema ni nani? Uliyeamua Yesu, basi ulichagua njia iliyo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hapa, jua ya kwamba umekuja kupata ile njia na kweli na nini? Njia ya kweli na nini? Sitaki niwe mwingi wa maneno mengi. Nataka niseme nimeachia hapo na Mungu awabariki. Nimesema naitwa nani? Kuna watu wanashika haraka. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Bwana alipe. Kwa hivyo huyu ni ndugu yetu, japo jana mambo yalikuwa yamemzidi, lakini hata hivyo afadhali kuchelewa, lakini pia ufike. Bwana asifiwe. Tulikuwa tumefika hapo. Moyo wa mwanadamu ni ng'ongo. Kisa mtu wa mataifa kuhusu matanga na mila. Bwana asifiwe. Moyo wa mwanadamu ni ng'ongo, mara kwa mara unadanganywa. Si kama unajidanganya, lakini unadanganywa kama vile Adamu alidanganywa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuko hivyo wakati wote tunadanganywa, lakini tulipompata Yesu mambo iliweza kubadilika. Bwana asifiwe. Kwa tunafika mahali kwamba kwa nini hutaki mtu, yani hutaki kuota baba yako ambaye amekufa ama nyanya yako ambaye amekufa. Bwana asifiwe. Lakini siku moja nilimuota baba yangu. Bwana asifiwe. So tulikuwa tuko mahali kama tuko kwa tangi kubwa la maji. Ile tangi kubwa, unajua tangi kubwa kule? Ile tangi liko kubwa sana. Ukipanda kule juu utajua kwamba lile tangi ni kubwa. Na hilo tangi ambalo nilikuwa nimeota lilikuwa kama hilo, na limejaa maji na halina kava kule juu. Sasa niliona ni kama ndugu yangu yule akakimbia mbio akapanda hapo juu, alafu akaruka pale ndani ya hiyo maji imejaa tena, na mimi nikapiga wewe, piga kelele, wewe tu wewe unaangamia Bwana. Lakini alipokuwa ameruka sikumuona ni yule mkubwa wangu, nilimuona ni baba yangu. Bwana asifiwe. Ile sura iligeuka ikawa ya yule mzee. Pete kumbe toreni baba. Bwana asifiwe. Sasa alikuwa amekuja kufanya nini? Kunichukua namna gani? Maana tulikuwa sote turuke, nikamwambia nikaamka. Bwana asifiwe. Sasa nilipoamka vile Nilikuwa natetemeka, lakini nikajitia moyo kwa kulani hiyo ndoto. Nikaanza kuilani, hajarudi tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si ajabu kwamba mtu amekufa alafu ukaota ukamuota, ni kitu cha kawaida. Bwana asifiwe. Lakini unapomuota kwa sababu ya ile dhana kwamba ni kitu kibaya na ndoto mbaya yote, unastahili kuilani kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haina maana kwako, itsuhe yenu ingie hapa, ipite hapa, iende. Bwana asifiwe. Hiyo ndio uamuzi mzuri, lakini kuota lazima utaota. Ni anege kaza kaloha sisi tunaota, lakini kama ndoto ni mbaya utaiweka katika akili ya nini? Umeota nyoka alafu asubuhi kabisa halo nyoka mimi zaro nyoka nimiza, but itakusaidia nini? Bwana asifiwe. Ina maana gani katika maisha yako? Mwambie Mungu, nataka niote ndoto zenye kuniletea mapato, zenye kuniletea manufaa katika maisha, na atakupa ndoto hizo. Bwana asifiwe. Maanake ndoto zote zinatoka mahali, ndoto ziko katika kiroho. Bwana asifiwe. Ndoto huwezi kuishika kwa Biblia. Hebu na Biblia. Kwa hiyo chochote ambacho huwezi kukishika kiko katika kiroho. Kwa hivyo hiyo ndoto ukiota, labda ni mtu amekufa ama umeota ndoto fulani, ujue hiyo ni kiroho. Lakini jaribu sana, yani mruhusu Mungu akupatie ndoto zenye maana. Kama hutamwambia, basi shetani yuko pale, atakuletea ndoto za mapepo, na utakuwa mtu wa kulia kila saa na kuogopa na kupiga kelele. Bwana asifiwe. Na zitakuwa hazina maana yoyote kwako. Lakini tumwambie Mungu atupatie ndoto zenye maana. Bwana asifiwe. Moyo wa mwanadamu ni mwongo, Yeremia 17. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Bwana asifiwe. Kwa hivyo moyo wa mwanadamu ni muongo. Mwanadamu wakati wote ni muongo. Nani anaweza kuuchunguza? Ni nani? Bwana asifiwe. Ni Mungu pekee ndiye anaweza kuchunguza. Kwa hivyo mruhusu Mungu wako achunguze moyo wako na ausafishe. Bwana asifiwe. Itakuwa sawa. Bwana asifiwe. Uanze kumtumia Mungu, maanake Mungu anataka tuanze kumtumia. Bwana asifiwe. Ndio tumesema mfano kwamba kila mtu ana geji yake ambayo anaweza kufikia, lakini kwa Mungu hakuna geji hiyo. Unachotaka kwa Mungu atakupa, maanake ndio kazi yake. Kwa useme ni fulani au pendo matajiri yao. Bwana asifiwe. Au mashoma kwa vyo utajiri wao. Mungu anataka wewe ufaulu katika maisha. Bwana asifiwe. Habagui, yeye bora wewe mwenyewe umejitoa umtafute. Maanake tunapomtafuta atapatikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuende hapo mbele. Siri ni kupiga hatua ndogo ndogo. Hata mtoto mchanga kiroho anaweza kujifunza hatua kwa hatua kufanya maamuzi kwa hekima. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mtoto mdogo anapojifunza kutembea kwa mfano, utaona kwamba anatembea aste aste, kidogo kidogo, pole pole, hataenda mbio, mwisho atakimbia, manake amejua. Bwana asifiwe.
Amen.
Atakotamalo kabisa.
Na anarukaruka. Alijua. Kwa hivyo wewe nawe unatakana uende pole pole, step by step. Leo umeomba hiki, Mungu amekufanyia. Haya, umepatwa na tatizo lingine, unasema Mungu nifanyie hili. Bwana asifiwe. Amekupa, amekupa, mpaka utakuwa unaweza ukapewa vitu vikubwa vikubwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna jamaa mmoja hapa, marehemu yule alikuja tukamwombea akatoka mapepo. Sasa alipotoka mapepo yale, huyo kijana alionekana kwamba anapenda Mungu sana. Bwana asifiwe. Yaani alionekana kwamba mtu bidii sana kumbe. Kumbe alikuwa bado ameficha vipepo mle ndani. Aliporudi nyumbani, wale pepo hawako wametoka wote. Akamwambia, lete vile vifaa vyako vya uganga. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe kuna kanzu ambayo alikuwa amenunua shilingi 3,000. Yule mamake akamwambia, hapana, hii kaenda kwenda ochwa bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii kanzu bizo yenye bei kaochwe. Enda ukoche kwa kofia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kaleta kale ka kofia tukakachoma, tukamwambia hakuna kitu kimebaki, hakuna. Sasa tukamwona jamaa yuko chapuchapu sana. Hata kulikuwa na trip ya vijana kwenda Kilifi, naye akajiingiza ndani huko. Akaenda. Bwana asifiwe. Ameokoka tu juzi. Kama ndo malocho mwino. Maruka ruka mwisho wa sana hivi. Bwana asifiwe. Ela sio kijeko yuno. Unaona sasa walipofika kule Kilifi wakatoka pale Kilifi Town Baptist, Kilifi Baptist. Wakatoka wameenda kuogelea huko bahari. Bwana asifiwe. Kufika huko jamaa anataka kukimbia ingie humo ndani ya maji. Ela kaza uiva you know. Bwana asifiwe. Kumbe kule ndio kuna mipepo mingi huko ndani. Jamaa akapagawa na mipepo 100 huko. Bwana asifiwe. Mtu anamuona huyu ni wetu huyu. Mapepo hawezi kusahau kama umewacha kitu huko. Sababu kisha yuyu acha kunuka yuyu. Ni wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakamwingia mapepo 100. Alikuwa hafitiki, akaanza kufitika. Bwana asifiwe. Ameshikwa na upepo wa nini? Kifafa. Bwana asifiwe. Tukajaribu kumwombea, mama anakataa. Sio haya. Kama vijua. Tunaenda mpaka mwisho, bahati mbaya kile kifafa kikamwangusha kwenye maji ya kulikuwa na maji mahali, kuna kidimbwi cha maji, nafikiri ilikuwa ni kama kaziwa hivi. Baada ya siku 3 akapatikana kifafa. Bwana asifiwe. Pepo anataka akumalize. Bwana asifiwe. Ndio unaambiwa mtoto mdogo atatembea kitaratibu. Lakini ukiona huyo mtoto anakimbia mbio, mzungu manya kwa Yesu muhoho bure. Kuna mtu mwingine mondani ambaye anamuendesha achangamke. Bwana asifiwe. Si bure. Kwa hivyo mtoto mdogo kawaida atatembea pole pole, hatakuwa changamfu sana. Lakini akiwa amepagawa na jamaa huko, lazima atachangamka sana. Kwa hivyo jamaa akapotea kwa njia hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa Uende aste aste katika mambo haya. Siri ni kupiga hatua ndogo ndogo. Hata mtoto mchanga kiroho anaweza kujifunza hatua kwa hatua kufanya maamuzi kwa hekima. Bwana asifiwe. Twende kwa Waebrania 5. Kaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Bwana asifiwe. Najua nguruwe. Nguruwe ni wanyama wachafu sana, wachafu sana. Huku kwetu hawafugwi, lakini ama kunaye ambaye anafuga nguruwe? Eh? Kuna mtu mmoja anafuga hapa baba? Eh? Kwa kichinjioni huko chini, lakini mnapaonaje? Pachafu sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu jamaa alitamani kula chakula cha, hata labda alikula huyu. Neno natembea alitamani, lakini labda alikula, utakaje na njaa. Maana yule jamaa alimbwaga pale akamwacha. Bwana asifiwe. Alipozingatia moyoni mwake alisema, alipofikiria nyuma, alifikiria huko nyuma, alikumbuka babake, alikumbuka kwao. Bwana asifiwe. Kwa lugha nyingine, alikumbuka huko nyuma, aka vize mbona minoze nguruwe mapepo namna hii. Bwana asifiwe. Kwa Biblia zingine zinasema kwamba alipojijua, kama hii labda inasema hivi. Ni ngapi? 15? Eh? 15, 17. Lakini alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi waliotajiriwa, walioajiriwa na baba yangu ambao wana chakula cha kutosha na kusaza, basi mimi hapa, bali mimi hapa nakufa kwa njaa. Bwana asifiwe. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Bwana asifiwe. Ameona jibu alipozingatia, alipokumbushwa. Maana unakona wakati ukiwa hapa pale nyumbani kwako, hata kama kuna kitu fulani kiko kwa mvungu unaona. Bwana asifiwe. Saa hii ukiwa hapa, sivyo? Hasa akili ikamuonyesha huko nyuma. Ni Roho wa Mungu alimrudisha huko, akaona ala, naenda ni hapa labda nikazuani vile kazampaga ni uku, yani ni kitu kilikuwa kimemfunika macho haoni, lakini sasa amegundua. Bwana asifiwe. Ndio akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza, na mimi nakufa njaa hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akawa amepata jibu. Wazo ako nalo sasa, imebaki kuamua. Bwana asifiwe. Ndio akasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja Wa watumishi wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Sistahili tena kuitwa mwanao, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Basi akaondoka akaenda kwa baba yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia wale watumishi wake, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye amepatikana. Bwana asifiwe. Ni baba huyo. Kwa hivyo alisema maneno, lakini hata baba hakusikia, manake alikuwa amekwisha kumsamehe. Bwana asifiwe. Manake Mungu anapokusamehe huwa amesahau kila kitu. Ni wewe utakuwa nakosa mimi, nakosa mimi. Bwana asifiwe. Lakini Mungu amekwisha kufuta. Manake yeye ni mwingi wa msamaha, na anapokusamehe hakumbuki tena. Lakini kuna mmoja ambaye anakukumbusha kumbusha ili usione kana ndia, anakukumbukiza pesa jangoma visho. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu amesahau, wewe nawe ni usahau kwamba ulikosa. Ilikuwa ni kapepo kanapita na kupita na wewe, lakini sasa umerudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni wakati tukaweze kuacha hiyo mambo, tukaweze kuacha mambo zile sehemu ambazo ulishindwa, wala lalanzalama katana. Bwana asifiwe. Beucherona nena besha mina lalanzalama itakusaidia nini? Ubenge mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ni historia, wachana nayo, imepita. Kwa hivyo ni wewe sasa uweze kuacha mambo hayo na kusonga mbele, ndio Mungu ama Baba akamsamehe. Bwana asifiwe. Lakini tunaona pale mbele, basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya manake ni nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Bwana asifiwe. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Bwana asifiwe. Basi babaye alitoka nje akamsikia. Bwana asifiwe. Imeisha. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Bwana asifiwe. Yule mwana ambaye alikuwa ni mtu mkubwa, ndiye mkubwa pale, lakini alipoona ile sherehe alichukizwa, na akamwambia babake, mbona mimi hujanipatia kabuzi hata kakukonda nikafurahi na rafiki zangu. Bwana asifiwe. Baba akamjibu namna gani? Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Bwana asifiwe. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo huyu kijana mkubwa ilikuwaje? Je, alifanya la busara? Katika mawazo yake, katika maoni yake, aliona kwamba amechukiwa. Lakini Mungu ama yule mzee alijua kwamba ile mali ambayo ako nayo yule mzee ni ya huyo kijana. Bwana asifiwe. Mara nyingi tunakosa kwa kuchukua kwamba sisi pale nyumbani si kwetu. Bwana asifiwe. Yaani unazika kwamba uwe kumwana wao, unazika kwa usecond ambaye uwe mwanamkulu ndiwe mwenye muzi. Bwana asifiwe. Ile mali ya babako ni yako. Mali yako wewe mtoto si ya babako, lakini mali ya babako ni yako. Bwana asifiwe. Si unajua hivyo? Mali iliyotafutwa na ndani hapa mimi siwezi kuingilia, ni yake yeye. Takala zapata kazi mbizo akianza kunirisa nani rise ye mwenye kala kandanirisa na la. Bwana asifiwe. Na sisi tunakwenda mshtaki hadi hapo. Na unamshtaki beka nirisa kwa nini? Lakini yeye anaweza kushtaki kama wewe humpi. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo. Urithi unatoka kwa mzee, si kwa mtoto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mali ya mzee wako ni yako. Kwa hivyo ukiwa pale nyumbani ujaribu sana kuungana na mzee ili mkuze ile mali, maana ni yako. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu sisi tunajichukulia ubinafsi, baba be, labda hata kuna kazi na wewe ni fundi, mimi kama fundi kama mimi, labda kuna kazi nyingi pale, utaona yule kijana ameketi tu anaangalia simu, ana chat, mimi nang'ang'ana pale. Bwana asifiwe. Nachoma pale mpaka macho inapofuka, na kijana anajua hiyo kazi, lakini anajifanya ni kama ambayo hiyo kazi si yake. Huyo kijana akaona kwamba ile mali ya babake si yake, lakini baba akamwambia, vyote nilivyo navyo ni vyako. Bwana asifiwe. Vile vitu ambavyo viko na Mungu ni vyako wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu aliviumba vile vitu vyote kukupa wewe. Maanake alipoumba alimwambia Adam, nimekuweka hapa utawale vitu vyote. Bwana asifiwe.
Amen.
Adam ni wewe na mimi. Tunahitaji kutawala dunia, ni yetu. Kwa hivyo usichukulie kwamba dunia ni ya watu. Beni ya Ruto hii. Ruto ni nani? Bwana asifiwe. Sisi tunafahamu sisi. Ni yako wewe. Wewe ni yako. Na ile ambayo iko kule juu ni yako. Bwana asifiwe. Wacha hii unayoona hata si kitu. Ina maana yote. Tafuta ile ambayo haionekani. Bwana asifiwe. Yesu akasema nimepewa vyote vya hapa duniani na vya mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Yesu akasema amempa nani? Amekupa wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vichukue ni vyako, lakini utakaposema wewe sema unipate kunipata kabushi kakukonda. Unapata kabushi haya wewe hana kabushi kakukonda waika unaruhusa nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni wewe utafute ile iliyo safi, maanake kila kitu ni chako. Lakini ukijitoa nje ya family, wewe si wako. Kuna kitu. Kwa hivyo ni wewe ujiweke katika family na ujiharire kwa kila kitu ambacho kindani za hiyo familia ya Yesu ni ya kwako uwe, kwa sababu wewe uko, you have dual, inaitwa dual citizenship. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni Mkenya, tena wewe ni mtu wa mawinguni. Bwana asifiwe. Una kipaji cha Yesu. Kwa hivyo wewe si Mkenya wa kawaida. Wewe ni si mtu wa kawaida. Uko mara nyingi uko Mkenya, tena Kwa mtu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama hapa Kenya mambo ni magumu, kwa mfano. Bwana asifiwe. Si mambo ni magumu sasa. Tunakimbia kwa nani? Tunamkimbilia nani? Tunaenda huko ili akuletee vitu vizuri vizuri. Bwana asifiwe. Na atakupa. Maanake ukimfuata anasema kwamba atakushibisha. Hata wakati kukiwa na njaa kama hivi, undatuha wali. Bwana asifiwe. Uholwe undotuha kwa sababu anakukusha. Bwana asifiwe. Akamtoa uhole huyo. Unatupa uhole ni. Mungu anakushibisha, undatuha uhole. Bwana asifiwe.
Tafadhali zitunda mwenga mwenga nzenu mandakosa.
Utaona makuu kama vile hawa walivyoona makuu mpaka Mungu akainuliwa. Manake Mungu alibadilisha, lakini hawa ndio walifanya mpaka Mungu akabadilisha, Mungu akatambulikana. Ile ungangari kusimama. Bwana asifiwe. Usiyumbe yumbe, napo yumba yumba utaanguka, lakini inakupasa usimame imara. Simama imara umtetee Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Mwimbaji amesema simama imara umtetee Bwana Yesu, simama imara umtetee Bwana Yesu. Ukimtetea Bwana Yesu naye atafanya nini? Atakutetea. Kama hutamtetea Bwana Yesu itakuwaje? Hata hakujui. Bwana asifiwe. Lakini sasa ni wewe usimame imara. Ndio Shadrach akasema hakuna haja ya sisi kukujibu katika jambo hili. Sisi hatutatumikia miungu yako, hatutainuka kusujudu. Wanamwambia mfalme ambaye ni mkali ajabu, lakini hawakuogopa. Bwana asifiwe. Ni huo moto tu, wacha tuingie. Karushwa ndani. Ni huyo simba, acha niingie. Karushwa ndani. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anaokoa. Aliokoa juzi, aliokoa jana, leo ataokoa. Manake yeye ni yule jana na hata milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu huwa anaokoa, lakini sisi wenyewe mara tunajisahau, tunamuona hayuko, lakini yeye huwa anabaki kuwa pamoja nasi. Manake amesema katika neno lake kwamba hatatuacha. Kuna jamaa ambaye anakwambia Mulungu kana hawakuricha warichwa nawe nakubali bila sarichwa zeri. Bwana asifiwe. Unapogairi hivyo basi yeye huondoka, anakulolera. Bwana, twende mbele. Mfano mwingine, mama aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Marko 5, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu kwa muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, kwa maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Bwana asifiwe. Alisema, wewe nawe sema. Bwana asifiwe. Maanake alisema nikiagusa tu mavazi yake. Aliamini tena akasema. Kile kilicho moyoni mwako kinatoka through kinywa chako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiwaze tu na ukanyamaza. Mulungu anachona beo viko ndani ni uvimboze. Bwana asifiwe. Yule kijana Yusufu alivitoa zile ndoto zote ambazo alikuwa ameota, akazitoa nje. Japo ndugu zake walikuja wakamtupa huko katika utumwa, lakini kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu. Bwana asifiwe.
Manake hangeweza kutawala pale kwao, lakini alikuwa anahitaji kutawala huko majuu. Bwana asifiwe. Hutaki kutawala juu, hutaki kwenda Uarabuni ukatawale huko, ama unaogopa kwenda kuuawa na Waarabu? Bwana asifiwe. Lazima ujitoe, useme wacha nitembee tembee, labda nitatawala. Bwana asifiwe. Maana ikiwa hapa Bamba sana, nani atakujua una ujuzi? Ni mpaka utoke toke na Mombasa enda Nairobi na Kisumu ili uweze kuonekana, kupata experience ya kutosha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu jamaa, huyu mwanamke akasema, maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Na alipoyagusa mavazi yake alipata uponyaji. Bwana asifiwe. Mpaka Yesu akasema, nguvu zangu zimenitoka. Iko mbele hapo? Hakuna. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu mama alipogusa lile vazi akapata uponyaji. Ndio Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Uzagutwani haniwe hatuniaji mazi kuzingira. Sema hapana, kuna mtu amenigusa, nguvu zangu zimetoka. Bwana asifiwe. Ndio yule mama akatetemeka, akaja pale akasema, mimi nilikuwa natokwa na damu na nilipokugusa damu imekoma. Bwana asifiwe. Ndio Yesu akasema, enda na Mungu akubariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio yule mama akaenda na ile damu haikutoka tena, manake alikuwa amepona. Bwana asifiwe. Chochote mnachokubaliana duniani hata mbinguni kimekubalika. Bwana asifiwe. Mathayo 18:18 anasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utakapopanga jambo lolote, Bwana asifiwe, wewe hutaona, lakini kumbe Mungu ni mwenyeji pale, yuko pale kama yani atavenga kwa mkutano wako. Bwana asifiwe. Mmepanga mambo na yeye yuko pale naye ni mgeni wenu, kwa hivyo anaongoza. Mara kwa mara tunapoanza mikutano hii huwa tunamkaribisha, tunamwambia Mungu tutangulie, enda ukaongee wewe. Bwana asifiwe. Na yeye huwa wa kwanza kutuongoza. Atakupa maneno mengi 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 ambayo kama ni kawaida huna. Bwana asifiwe. Kama mimi ni mtu wa kusahau sana mara nyingi, lakini wakati nikiwa niko mbele nimemtanguliza Mungu, utakuta ninaongea hata ni lazima nimunikanye mananda nina manji. Bwana asifiwe. Ni Mungu. Kwa hivyo unapopanga jambo lako zuri, hata kama hutamwalika Mungu, yeye anasema mimi niko pale pamoja nawe. Bwana asifiwe. Na kama jambo lile ambalo umelipanga ni baya, pia yuko hapo. Kwa hivyo hakikisha umepanga mambo mema.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo usifikirie ati kandakala andakala na lola. Anao. Anamala kwenda laga mtu yuyu. Analola. Bwana asifiwe. Andajiza kukukanya lakini kusikia. Alikwe Yesu. Kwa hivyo ni wewe sasa mipango yako iwe mipango mizuri ili iweze kukufaa mwenyewe na kufaa wale wengine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapopanga mpango wako uwe mwema.
Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana, ndiyo maana, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Bwana Yesu asifiwe. Tutafunga macho na nitaomba kwa ajili ya kufunga. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina tukufu la Bwana Yesu Kristo, wacha Baba nikuinue kwa sababu ya ukuu wako kupita majina yote. Tazama Mungu wetu, umekuwa mwema, uliyeanzisha safari hii ya semina hii tangu mwanzo wa jana mpaka kufika tamati hii. Tunajua ni kwa mapenzi yako Baba, tunakushukuru. Nikiwa nimesimama hapa mbele zako Mtakatifu wa mbinguni, naomba Mungu wa Israeli ukabarikishe, Mungu wa Israeli, watumishi wako hawa, vijana hawa, Mungu wa Israeli, mafunzo walioyapata Mtakatifu wa mbinguni, wache kawe sababu ya kuinuliwa Mtakatifu wa mbinguni. Zaidi ya hapo, Mungu wa Israeli, wape sababu ya kuwa na uamuzi mwema katika kutafuta wewe kwa bidii. Maana Mungu wa Israeli, tunapofunga mwaka huu, Mungu wa Israeli, wakumbuke wanapotoka mahali hapa Baba, ufungue mwaka pamoja nao, lolote watakalolipanga iwe ni kwa uwezo na mapenzi yako. Na wabarikisha jioni hii ya leo, nikijua Mtakatifu wa mbinguni unaenda kutenda maajabu kama vile neno lako lilivyonena ya kwamba utawaonyesha maajabu wasiyoyajua.
Baba, fungua makanao, Mtakatifu wa mbinguni, naomba e Mungu wa Israeli, hata mdhamini wa semina hii, Mungu mbariki na ukamuinue, Mtakatifu wa mbinguni, wahusika wote wa semina hii, e Mungu wa Israeli, wacha ukahusike na maisha yao yasiyo ya kawaida. Zaidi ya hapo, naomba hata mchungaji, e Mungu wa Israeli, aliyesimama mahali hapa kwa kuwafundisha watu hawa, Mungu wa Israeli, kazi hii ni yako, najua unayo malipo makubwa kwake, lakini zaidi hapo na kukumbusha Mtakatifu wa mbinguni ya kwamba usimwache wa kawaida, kamtendee makuu ili apate sababu ya kusema kazi hii si bure. Mtakatifu wa mbinguni, na wabarikishe hata familia zao, watoto wote walio hapa wakiwa wanatoka jamii tofauti tofauti. Najua kuna wengine wametoka katika familia masikini, lakini Baba, kwako wewe Mungu tajiri unayeweza kupapatia unaowapendelea utajiri na heshima, maana ni mali yako. Baba, kawatendee kadri ya uwezo wako ili ukaitwe Mungu. Nakushukuru nikijua semina hii si bure. Najua Baba, tunapotoka mahali hapa, Mtakatifu wa mbinguni, kila mmoja atakayeondoka mahali hapa atakuona uwepo wako. Zaidi hapo, naomba tunapoondoka mahali hapa, Baba, linda watu wako njiani, kwa sababu huenda wakatembea na vifaa tofauti tofauti. Wengine Baba, vifaa viliundwa na wanadamu, na wanadamu Baba ni kwa kazi yako na akili zako ulizowapatia. Mtakatifu wa mbinguni, kabarikisha na kuwalinda wafikapo kwao, e Mungu wa Israeli, wawe na sababu ya kukuinua. Zaidi ya hapo Mungu, hata kanisa hili naomba lisiwe kanisa la kawaida tena. Kuanzia sasa, Mungu wa Israeli, tenda makuu, ili Baba kanisa hili tunapokuja tena mahali hapa tukute utukufu wako umetendeka. Baba, nakushukuru nikijua yote niliyoyanena na hata Mungu wa Israeli ambayo sijanena, kwa kuwa ni hitaji Baba utaenda kulikamilisha kwa utukufu wa jina lako, ni katika jina tukufu la Mwana Yesu Kristo nimeomba pamoja na kushukuru. Wote.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwema na kila wakati. Bwana asifiwe. Wangapi wamebarikiwa jioni ya leo? Semina imekuwaje? Bwana asifiwe. Bila kuchukua muda, niko hapa kutoa shukrani zangu za dhati. Kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia kutoka mwanzo tulipokuwa tunaandaa hii conference mpaka ikaanza mpaka mwisho, ametuwezesha tumeweza kumaliza na imekuwa yenye baraka sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumpigie makofi Mungu. Pia ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru spika wetu Pastor Jackson kwa kujitolea, kuchukua muda wako kujiandaa, kuchukua wakati wako kutufundisha. Umekuwa baraka sana kwetu, na kwa niaba ya vijana wote tumejifundisha sana sana sana, na naomba kwamba ile neema ambayo Mungu ameweka ndani yako izidi kukua zaidi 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 na zaidi. Mungu akubariki sana. Pia kwa mchungaji wetu Mchungaji Thomas, umekuwa baraka sana kwetu. Mungu azidi kukubariki. Nashukuru kwa kuwa umekuwa pamoja na sisi. Najua umemkeep mchungaji company. Tumpigie makofi Pastor Thomas. Mungu azidi kukubariki sana, azidi kukuinua na ile neema ambayo Mungu ameweka ndani yako azidi kukufanya ukuwe juu juu, usikuwe mtu wa kawaida in Jesus name. Kwa mzee wetu Mzee Daniel, amehusika sana katika kukeep hii timu yote company tokea mwanzo mpaka mwisho. Mchungaji alipokuwa anamuona, najua amesikia kwamba hako peke yake. Kwa hivyo Mzee Daniel, Mungu akubariki sana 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 kwa kujitolea. Tumpigie makofi. Pia haitakuwa haki bila kumtaja our governor, Brother Justus. Wapi Brother Justus?
Mungu akubariki kiongozi wetu kwa uongozi wako bora tokea mwanzo wa semina hii mpaka mwisho. Tumependa sana mwongozo wako, tumependa sana hekima yako. Naomba hekima hiyo izidi kuzidi kuzidi na kuzidi. In Jesus name. Amen. Bila kusahau vijana wote ambao wameweza kufika. Wapi nduru ya vijana? Amen. Ni baraka, baraka tupu kwa ushirika wangu tuko nao. Ushirika huu naamini kwamba unazidi kudumu. Bwana asifiwe. Tumefundishika, tumeenjoy pamoja, imekuwa ni wakati mzuri mzuri sana. Kwa hivyo tunazidi kuwakaribisha sana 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 sana. Mungu awabariki sana vijana. Siwezi kusahau the music team from Bamba Pefa. Wapi nduru yao? Imekuwa ni timu nzuri sana. Wamefanya conference hii imekuwa live, imekuwa yenye kuchangamka. Wacha niwaambie kitu kimoja, hawa jamaa tu kuwaomba waje, lakini Mungu amewatuma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na fikisheni salamu za shukrani Bamba Pefa. Mungu awabariki sana. Pia team ya Praise and Worship team hapa Bamba Baptist, nduru yao iko wapi? Wow. Ni timu ya kimataifa. Bwana asifiwe. Na inaenda kuenda juu. Mungu awabariki sana kwa kujitolea kwenu. Amen. Hawa lazima niwakumbuke pia. The dining and ushering team, wapi nduru yao? Hawa watu wamefanya mambo makubwa bana. Wametupatia heavy breakfast na pia ile lunch yao imekuwa lunch ya hapo, imekuwa naiona na yale mahoteli makubwa. Sijui kama mlianza kwenda China kiasi ndio mkarudi. Bwana asifiwe. Naamini nyote mmeenjoy. Imekuwa fiti sana, si ndio? Kwa hivyo Mungu awabariki sana, nazidi kuwafanya muendelee hivyo hivyo juu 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 sana. Pia ijapokuwa hawapo, lakini pia ikiwa nawakilisha, ningependa kushukuru pia Ransom and Restore Ministries kwa kutuprovidea projection na pia photography. Wamekuwa mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba hayo yote yanaonekana hapo mbele, hatupati shida nyingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo japokuwa hapo pamoja na sisi, wapi shangwe na nderemo ya Ransom and Restore Ministries? Amen. Pia kwa mpiga picha wetu Brother Karisa, najua mikono imechoka sana na macho, lakini nimepokea baraka kubwa sana. Wapi nuru ya Karisa? Amen. Pia kwa makanisa ambayo yameweza kuwakilishwa siku ya leo katika conference hii 28 mpaka 29 leo tumemaliza. Kanisa la kwanza Upendo Baptist, shangwe na vigelegele kwa Upendo Baptist. Bamba Pefa, Jubilation Bamba, wenyeji Bamba Baptist. Iwapo takuwa hapa nimesahau labda kanisa ambayo limewakilishwa hapa, tunakupenda sana na tunakuthamini sana. Wapi nduru yake huyo? Pia kwa wale wote Partners wote ambao labda wamehusika katika njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba our Glorious Conference 2023 imekuwa yenye baraka, imekuwa yenye ufanisi. Mungu azidi kuwabariki sana. Wapi shangwe na vigelegele kwa partners wote? Okay. Haitakuwa nidhamu kwangu kutoka mbele yenu kabla ya kumtambua mwenyekiti wetu, chairman wetu wa vijana Bamba Baptist ambaye amekuwa ndiye host kubwa, Brother Jackson. Wow. Amen. Ningependa kupitisha kipaza sauti kwa Brother Jackson kwa dakika moja, awapatie lolote ambalo ako nalo. Najua akose. Bwana asifiwe. Yeye ndiye mwenyekiti wetu, ndiye host wetu. Kwa hivyo tunatambua sana, tunakupenda sana Jackson. Pita mbele, wapi shangwe na vigelegele? Mungu awabariki sana sana. Na tangazo fulani kabla nimpishe mwenyekiti. Kuna training siku ya 30 mwezi wa 12 ambao ni kesho pale Godoma Secondary, na sijakosea, ni training ya Technical and Vocational Education and Training TVET ya ambayo itakuwa hapo Godoma. Sijajua ni saa ngapi? Saa 3 asubuhi. Kwa hivyo tafuta nafasi yako, itakuwa ni training ambayo ni nzuri sana hapo, kupatana hapo Godoma siku ya kesho. Bwana asifiwe. Napenda kuwatakia mwaka mpya wenye baraka na fanaka. Happy New Year 2024. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Bwana asifiwe. Natumai kila mmoja ana raha siku ya leo, ya jana zilikuwa nzuri. Bwana asifiwe. Mimi nafurahia tukiwa sote wenzangu, tukiwa tumefika hapa tokea jana mpaka leo, tukiwa tumepata mafundisho ambayo ni ya kujenga na kusaidia na kukuinua. Bwana asifiwe. Ni vizuri kama kijana, kabla uingie mwaka mwingine, uwe utapata uamuzi mzuri, ili usiingie mwaka mwingine ukiwa unaanza na shida shida. Bwana asifiwe. Vijana tunapitia changamoto nyingi, lakini najua kupitia mafunzo ya leo yatatusaidia mpaka mwaka mwingine. Hatutalalamika, tutazidi kumshukuru Mungu kwa yale mambo makubwa ambayo atakuwa akitutendea. Bwana asifiwe. Mungu awabariki nyote ambao mmefika kutoka mbalimbali. Mungu awabariki nyote, mmetoka mbali sana, lakini mmeona ni vizuri mje Bamba Baptisti mjumuike na sisi kwa ajili ya mafundisho. Pia kuko na mchungaji pia ametoka sehemu zile za mbali kwa ajili ya kuja jumuika pamoja na sisi haya mafundisho. Bwana asifiwe. Mimi nili hapa mbele ni kiongozi wa vijana wa Bamba Baptist Church, naitwa Jackson Safari. Kama unijui, hayo ndo majina yangu. Bwana asifiwe. Lakini mmeenjoy mafundisho ama siku nyingine tuweke kama siku mbili ama wiki nzima? Haya, msijali, tutapanga vizuri. Bwana asifiwe. Tuombe Mungu atusaidie mwaka ujao tuzidi kuongeza siku. Mbarikiwe.
Kabla sijasahau, kuna tangazo lingine ya kuwa Jumapili Bamba Pefa kuna harusi, kwa hivyo mnaalikwa sana, msikose. Bwana Yesu asifiwe. Daniel na chairman wetu, Mungu awabariki sana na azidi kuinua. Bwana Yesu asifiwe. Basi huo ndio mwisho wa mafundisho yetu, na ningependa kumuita gavana wetu pale asimame na aweze kutufungia kwa maombi. Gavana, karibu. Tumpigie makofi anapofika mbele.
Bwana asifiwe. Basi natumai yote ambayo yamefanyika mahali hapa Yamefanyika kwa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Na naamini siku nyingine yatakuwa mazuri zaidi haya. Bwana asifiwe. Basi nataka sote tufunge macho ili ni kabidhi kwa Mungu mwisho huu. Tufunge macho. Baba, katika jina la Yesu, tumeanza na wewe toka jana, sasa tunamaliza na wewe. Acha Baba ukawe pamoja nasi, mfalme wa amani. Acha Baba ukatende mazuri katika maisha yetu Baba. Kila kitu ambacho tumefundishwa hapa, acha Baba kikaandikike katika vibao vya mioyo yetu. Acha Baba ukawe pamoja nasi, mfalme wa amani, hata tunapovuka mwaka mwingine salama. Sifa na tukufu tutakurejeshea wewe, mfalme wa amani. Nenda Baba ukasaidie kila mmoja wetu ambaye amefika hapa Baba. Kasaidie kila mtu ambaye anahusiana na vijana wote ambao wamefika hapa. Acha Baba ukatufanikishe kwa kila jambo Baba, maana ulisema kwamba tukikutegemea wewe hatutawaibika. Acha Baba ukatusaidie kwa kila jambo Baba. Kafungue milango ya baraka katika kanisa hii, kafungue milango ya baraka katika kanisa hii. Nenda ukafungue milango ya upendo Baba. Acha Baba tukakutukuze wewe Mungu uliye hai. Acha Baba ukawe mfalme wa amani katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Bwana asifiwe. Basi asanteni sana.